Mkurugenzi au katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, waziri wa Wizara ya Elimu, afisa elimu wa mkoa, afisa elimu wa wilaya, wanapewa magari, wanapewa vifaa, wanasimamia ubora wa elimu wa shule za serikali. Alafu wao wenyewe watoto wao hawezi kusoma kwenye hizi shule wanazozisimamia.
Kwani
Inakwambia nini hiyo? Na kuna swali mtu anaweza kukuuliza la hovyo sana, eti watoto wako wewe wanasoma hapa? Hawasomi hapo kwa sababu huu mfumo ni wa hovyo, hatuuamini. Ndio maana tunataka tushinde nchi, tuubadilishe ili watoto wetu wasome hapa. Kwa kama una afisa elimu anasimamia elimu alafu haamini hiyo elimu anayoisimamia, lakini anawaambia watoto wa maskini wasome hapa. Una mtu anasimamia afya alafu yeye hawezi kutibiwa kwenye hospitali zenu, anaenda India. Huyu mtu anaweka maisha yako hatarini. Ondoa huyu mtu, weka mtu atakayeboresha hii afya na aiamini na yeye atibiwe hapo. Haiwezekani unaenda nchi kama Korea Kusini na Kaskazini ambazo zimepigana vita mwaka 70 mpaka 73 wakafa watu zaidi ya milioni 4. Leo per capita income, kipato cha mtu wa Korea wa kawaida per capita income kwa mwaka ni dola 55,000 ambazo ni zaidi ya milioni 140 kwa mwaka. Mwaka 70 hapa sisi tuko mbele yao. Dubai tuko mbele yao. Thailand tuko mbele yao, Singapore. Inawezekanaje tunarudi nyuma kila siku? Tatizo la elimu yetu, tatizo la watu walioko madarakani.